Online TV.
Ikumbuke kwamba gharama ya kuwa nchi huru ni kufanya kazi kwa imani ya kusadiki kwamba maumivu ya leo ni kwa furaha ya kesho. Na kwa hiyo sasa tunuku zake tuzizawadie kwa kukubali rais wa sita wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, inapopasa kuwa kwamba atunyweshe dawa chungu, tuwe tayari kuinywa na tupongeza na tupatia tiba salama kwa maendeleo ya nchi yetu. Watanzania wa mapenzi mema wote, naomba tumuunge mkono huyu mama mwendelezaji wa mapambano ya uhuru ni kujitegemea. Hivyo tuwe macho dhidi ya mifumo ya tabia ya michwa ambao hupukutisha nguzo kuu kimya kimya. Watanzania, na kwa hiyo sasa tuimarishe umoja na mshikamano wa kushinda utapeli wa upanya watu wa kuuma na kupulizia. Watanzania, tukatae utapeli wa watu wa kugushi, usamalia wa wema bandia. Tuzibe mifereji ya kutoroshea maslahi ya jamii na taifa. Wote tuwe bega kwa bega na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan apewe hongera sana kwa kuwa muumini wa safari ya nyayo za waasisi wa taifa hili. Mungu mwingi wa rehema ampe kinga ya malaika wake. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ikubarike ujio wake, ni ari mpya na ni chachu ya kuzimua kukomboana kifikra sisi kwa sisi, na rais ndio darubini ya kuchanganua na kupambanua tulikotoka, tulipo na tuendako. Ndugu wanahabari, kwa kuwa taifa letu lipo katika mazingira mapya ya uongozi wa serikali ambao sasa ni awamu ya sita ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo basi, nami sambamba na kutoa pole kwa ajili ya hili hitimisho la maombi serikali ya awamu ya sita atahusu wito maalum kwa watumishi wa serikali hii. Natoa wito maalum kwa kuhimiza viongozi na watumishi wa serikali hii waunge mkono kwa vitendo utashi wa nia ya ujumbe wa hotuba ya kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku baada ya kuapa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hiyo sasa viongozi na watumishi wa serikali ya awamu ya sita wa dhamana mtambuka na waasa kwamba ungeni mkono kwa kauli na matendo dira ya taifa ya kuhusu nia ya utawala bora iliyotambulishwa na ujumbe rasmi wa hotuba ya baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuapa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa kupitia hotuba yake kwa jamii na taifa ametangaza makusudio yake ya kuwa kwamba na huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa, kufarijiana, kuonyesha upendo, undugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu, alinena tarehe 19 Machi 2021. Kwa hiyo sasa nawasihi na washauri wote wa dhamana za utumishi wa kusimamia mahusiano kati ya wadau wa vyama vya siasa na mamlaka mtambuka ya dhamana za serikali. Sasa tengenezeni mfumo rafiki wa kuunda mawasiliano ya kuondoa changamoto za kugonganisha nia njema ambayo ni wito wa utashi wa kutekelezwa zima ya matakwa ya kuwa kwamba tuzike hasama za kati ya tasnia ya siasa na mamlaka ya serikali. Na kwa kuwa siasa ni matope na mtu akicheza na tope anachafuka. Kwa hiyo sasa serikali ioteshe mizizi inayozaa haki na usawa, mzizi wa amani, upendo na mshikamano. Kwa hiyo sasa mshikamano uwe kati ya tasnia ya siasa na mfumo mtambuko wa dhana kuitwa ni mzizi utoa haki na usawa. Tunahitaji mzizi wa haki na usawa ndio utakaootesha amani, upendo na mshikamano. Viongozi wa serikali na wasimamizi wa haki za demokrasia ya vyama vingi, mfumo ambao chimbuko lake kitaifa ni wito wa hayati Baba wa Taifa. Na kwa kuwa uongozi mkuu wa serikali ya awamu ya sita una utashi wa nia ya dhamira njema ya usawa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuhusu kudumisha amani na utulivu wa kitaifa, na kwa kuwa hii ndio dira ya kauli ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo sasa watumishi wa serikali, epukeni vitendo hasi vya kutenda kinyume na dira hii yenye kufanikisha kwa umaana wa hotuba ya agizo la tarehe 19. Kwa mtazamo wangu, nadiriki kusema kwamba tasnia ya siasa na wadau wake tupo tayari kushirikiana na serikali katika kudumisha amani, upendo na mshikamano wa kushauriana na kukosoana sisi kwa sisi wa Tanzania.
Hii iwe ni badala ya baadhi ya wadau wa siasa kutumia marafiki wa Tanzania wa nchi za nje wawe ndio sikio sikivu kwa maumivu ya wavaa viatu vya siasa ya Tanzania. Kwa umuhimu wa pekee, kipaumbele cha kwanza cha kuotesha fumbuzi za kuondoa kusigana kwa kati ya wadau wa vyama vya siasa na mamlaka ya dola, sasa pawepo vikao vya baraza la vyama vya siasa. Hivi vitendeke kwa mujibu wa sheria na kanuni za vyama vya siasa. Vikao hivi hivi sasa havitendeki. Ipambanulike kwamba rekebisho kwa kasoro za kukosekana vikao vya baraza, hii ni fursa ya kuotesha ishara njema ya kipandio cha kujenga kuundika hali na sababu za kusadikika vema nia njema ya serikali ya awamu ya sita katika ufufuaji uhai wa demokrasia ya vyama vingi hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa, watumishi wa serikali na viongozi wa serikali, sasa pandisheni viwango vya sifa ya kukweza umano wa Tanzania ina mfumo wa vyama vingi na ni vinavyopatiwa haki zote za katiba ya nchi ya Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa kuwa kuvunjika jembe sio mwisho wa hunzi na kipimo cha jembe jipya ni shambani, nami napenda nisiwe mchoyo wa fadhila za kupongeza utumishi wa serikali hii yenye utashi wa nia ya kuondoa kero katili zilizodhuru na kudhulumu haki za mali asili za mapato ya wafanyabiashara. Napenda kuunga mkono wito wa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba wa mbiu ya wito rudisheni pesa benki. Nachukua fursa hii kuchangia ushauri ufuatao kwa Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Fedha na kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washauri hawa viongozi waibue uvumbuzi wa kisheria wa kusadikisha dhamira njema za serikali kulinda maslahi ya kati ya benki na mteja anayeweka pesa zake benki. Maneno matupu hayavunji mfupa, na aliyeumwa na nyoka kila mtikisiko wa jani huitisha hofu na hauishi hofu. Kwa humu wa pekee ni vyema serikali ikatoka hadharani pamoja na tume ya maadili. Hapa watangaze mjengeko wa utaratibu wa mfumo wa tume. Paundwe tume. Tume hii hakiki visingizio vya kuhusu madhira yote yaliyotendeka ya kudhulumika wafanyabiashara walioweka hela pesa zao katika benki. Taifa linahitaji osho la kuondoa uchafu wote wa kanuni potofu na ovu zilizo hasi kwa haki za Watanzania kumiliki mapato halali ya kuitwa ni pesa za wafanyabiashara. Ikumbuke kwamba wafanyabiashara ndio simaku ya kuvutia wawekezaji wa kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wawekezaji wa ndani ya nchi wakiwa hawana furaha, ni vigumu kuwa chambo cha kuvulia wawekezaji kutoka nje ya nchi. Wizara ya Mipango na Fedha na Wanasheria Mkuu wa Serikali, vumbueni mfumo wa sheria ya kukuza msisitizo wa imani na staha kwa haki za pesa za wafanyabiashara zinapokuwa benki. Tanzania kuwepo kwa hali ya sababu inayodhoofisha kukua kwa kampuni za wananchi ambao ni wawekezaji ni maneno ya kudhulumika wafanyabiashara wazalendo na kukosekana kwa mfumo wa uwekezaji wa kulipwa madeni ya mitambo ya kutoka nchi za nje. Wafanyabiashara wazalendo wanakwama kulipa madeni yao. Kodi ya VAT inadhoofisha sana uchangamfu wa biashara nyingi. Hivyo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Fedha, hawa kundi viongozi bila kuwa na makutano ya fikra ya kuunda umoja wa sheria rafiki ya kukuza wafanyabiashara, yaani sisi nchi yetu itakuwa na hali ya mdororo kwa kukua kwa biashara za kuongeza kipato za kutokana na wazalendo wa nchini. Hali iliyopo hivi sasa ni uwepo wa mfumo uliodumaa bila utanuzi wa wigo wa kuongezeka viwanda. Hali hii inasitisha kuongezeka kwa ajira za kuzaliwa na viwanda mama vilivyopo vya wengi wa wazalendo. Tanzania imekuwa na wazalendo wengi wana viwanda, lakini vinaendelea kuwa chakavu, havizai viwanda vingine kwa sababu ya mifumo ya kutozwa kodi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.